Chooni muda wote atoki, sio ana kazi gani huko, na namsubiri hapa hapa. Toka huko chooni bana. Ah. Muda wote nakusubiri jamani.
Alafu chooni kuna mambo mengi, kwa hiyo mtu huwezi kumwania tu atoke chooni haraka haraka vipi? Ah, nenda basi.
Mimi nilikuwa siendi chooni. Sasa unaenda wapi baby? Kwanza ngoja, mimi nilikuwa nakusubiri hapa na jambo langu. Ile 10,000 vipi nilokuomba?
Alafu ile kwani ni ya nini? Eh?
Si nauli?
Nauli?
Ndio.
Nauli unaenda wapi?
Naenda kumuona mama mara moja.
Kwenda kumwona mama yako mara moja vipi? Mbona moja niambie?
Lakini sasa baby, Mbagala hapo tu mpaka nikuage, nikuandae kweli? Ingekuwa labda naenda Mara, Kigoma, kweli ni safari ndefu. Hapo tu.
Una akili timamu?
Siku hizi mbili tu narudi. No.
Una akili timamu?
Sababu mimi nimekosea wapi?
Haujaniaga kama unaenda kwa mama yako. Eti kisa ni karibu ndio utoke hapa uende ukakae siku mbili.
Baby, ingekuwa mkoani ndio ingekuwa jambo la ajabu. Mkoani siwezi kwenda bila kukuaga, lazima nikuambie kwa sababu ndio kila kitu. Sasa hapo tu Mbagala siku mbili tu narudi.
Yaani kabisa unaongea hivi mwanamke, yani unaongea kabisa hivyo, yani kwamba siku mbili ni kawaida. Na kuniaga mimi ni yani kuto kuniaga ni kawaida. Kwamba sina umuhimu wa kujua safari kama hiyo. Eh?
Sasa baby, hapo mimi nimekosea wapi?
Wewe ulichokosea hapa uone.
Mimi sioni kama nimekosea. Kwa sababu tu nyumbani hapo naenda siku mbili tu namuona mama, siku mbili tu narudi. Sasa hapo nimekosea wapi? Ingekuwa naenda Kigoma huko afu sijakuaga kweli.
Yaani mtu akikuangalia hivi anaweza akasema huyu mwanamke ana akili timamu, yule jamaa amempata. Lakini kumbe ni mpumbavu kuliko mwanamke yoyote yule. Mke wa mtu. Unataka kuondoka kwenda ukaa sehemu siku mbili bila mume wako kujua wala kupata taarifa. Unakuja unaniomba tu nauli. Kwa sababu labda mimi ni sijui nisemeje, yani sisi tunaishi tukisela hapa. Kwa mimi nikiwa na safari yangu ya kutoka hapo kwenda Tandika hapo, nikikaa wiki sikuagi na kupigia tu simu ikishafika wewe, sije hapa siku tatu.
Wiki.
Ila siku mbili na mimi nikiruhusiwa kutoka.
Sisi naenda nyumbani lakini baby, nenda tu kwa mama kumuona siku mbili, sikai sana.
Kwani una jinsi unavyoongea kweli unajisikia?
Kwani baby mimi naongeaje? Mbona unakuwa hivyo?
Alafu na wazazi wako pia walivyo wapumbavu.
Yaani hapo umekosea. Hapo umekosea. Yaani nilivyokuwa na kuetia hapa na deka mwenyewe, baby, siku mbili narudi. Unanitukania wazazi wangu? Hapo umekosea. Sasa naomba hiyo 10,000 niende Mbagala kumuona mama siku mbili narudi. Naomba hela. Naomba hela, ushanichefua.
Sina.
Una? Nitafutie ya kwangu. Niende. Wewe tunaambia mimi wazazi wangu walionizaa mpaka ukanipata. Yaani wasingenizaa usingenipata. Unatoa pumbavu. Unanipa nauli unipi?
Sasa kama wazazi wako wana akili
Unanipa nauli au haunipi? Kwa sababu hapa tunavyoongea mimi na wewe, hakuna babangu, mama yangu, wala babako wala mama yako.
bahati
Kwa sababu mimi ninavyoenda nyumbani, mama yangu au baba yangu hajui kwamba huku nilipotoka nimeagaje. Anachojua yeye nimetoka kwa mume wangu nimeaga. Unapotoka wewe unavyoenda kwenu mkoani kule, wazazi wako wanajua sasa umemwacha mkeo, umemwaga, unaenda nyumbani. Hayo mengine ya kwamba sijui hatujaagana, tumeombana nauli kishikaji, sijui nini, hawajui wazazi. Ehe, wazazi wangu wameingiaje mpaka wakawa wapumbavu kama wewe sio mpumbavu?
Wewe ndo mpumbavu, sio wazazi wangu. Kwa sababu hujafikiria ndo katamka hilo neno. Mpumbavu mwenyewe.
Sawa, sasa hapo mimi nauli sina.
Sawa.
Sawa, eh? Wewe kama kuna sehemu ambayo unaweza kutafuta nauli, mimi nakutakia heri na fanaka uweze kuipata hiyo nauli kwa wakati na uelekee huko unakoelekea. Sawa eh?
Sawa, najua kwamba usingenipa lini mwewe kunipa nauli. Kwa sababu hata nikikuaga naenda mkoani nauli natafutaga mwenyewe. Umewahi kunipa lini? Kula kwenyewe unanitegemea.
Kwa sababu una kazi, kwa sababu una kazi au sio? Una kazi.
Kula kwenyewe unanitegemea mimi. Mimi kazi yangu ni kukuaga. Nimekuaga kwa mapenzi yangu, ukaniambia utanipa hiyo 10,000. Sasa hivi nakukumbusha 10,000 ya nini?
Kwa hiyo kwa sababu una kazi, unaingiza kipato chako mwenyewe ndio unatumia nafasi kunidharau, au sio?
Sijakudharau, umetaka wewe nikudharau. Huwezi kunitukania mimi wazazi wangu wapumbavu, wakati mimi ndo nakuvisha na kulisha. Mahari yenyewe nimetoa mimi pesa yangu nikakupa, kwa sababu mimi ndo nimetaja mahari yangu. Bwana, mimi mahari yangu 1,000,000. Nimekupa pesa, umeenda kulipa mahari, ulitoa wapi hela? Si ningekupa mimi? Leo unanitukania mamangu alionizaa miezi 9, kanibeba, kaenda leba, kalia, kanileta mimi duniani, ukanipata wewe. Mpumbavu. Mpumbavu wewe na wazazi wako.
Kwa hiyo maneno
Ah, nimefurahi. Yaani unatukana wazazi wangu afu unaniuliza eti kwa hiyo umenuna. Ah, sijanuna baba. Nimeenjoy.
sawa, samehe.
Nimeenjoy. Nikusamee nini?
So mimi nikajua labda wewe utakuwa labda unachukulia poa, alafu mimi nilikuwa tu kwenye masiara.
Yaani hapo unajua usiku una chakula. Unajua kwamba kesho
Sasa usio unaongea mpaka watu wengine wakusikia.
unajua usiku una chakula. Unajua kesho unatakiwa kwenda kwenye interview posta. Ndio unanibembeleza, oh nilikuwa sijui nini. Ili mradi niingie mfukoni nikupe sasa hela ya Uber ya kesho, ya baadaye kula na ya kwenda kuenjoy pale na mapambano.
Basi kwa maana tukazungumzia ndani, kwa sababu hapo tunaweza tukanania hapo watu wakapita ikaanza husuda.
Ah, sawa. Wakati mimi naongea na wewe, ulikuwa hujafikiria kwamba tukaongelee ndani, ila uliweza kwanza kusema wazazi wangu ni wapumbavu. Sasa hivi, oh, tukaongelee ndani. Ukaongea na nani ndani?
Ulimi hauna mfupa.
Najua
Alafu mimi kama mimi, mwana mimi ni kijana bado najitafuta. Alafu kuja kuangalia mimi wazazi wananitegemea. Sasa ukisema labda uanze kunikasirikia hapo kuja ukaniacha kabla sijatimiza ndoto zangu.
sio wazazi wanakutegemea, sema wazazi wanatutegemea. Kwa sababu kwenu kukiwa na shida, mimi ndo nahangaika. Kwetu kukiwa na shida, mimi ndo nahangaika. Wewe una upuuzi wako kibao, yamekujaa madeni tena, nimekutana nimealipa madeni yako mpaka yameisha, mpaka akaunti yangu inakaribia kubaki empty, si ndio?
Wewe
Lakini leo wazazi wangu ni wapumbavu kunizaa. Hebu bana wewe usiniguse. Ongea mwenyewe kwa umesimama. Stay still, wewe wa kiume bana.
usikumbushe ya nyuma. Umeona? Usikumbushe ya nyuma. Wewe uko na shida na 10,000. Hapa na 3,000. Umeona? Na 3,000. Kwa nikaangalia pale ndani kama unaweza ukapata na 2,000 au 3,000.
Hiyo 3,000 hiyo fanya usiku kule 1,500. 1,500 inayobaki jitahidi kesho upande mwendo kasi kwenda posta. Kwenda na kurudi hiyo 1,500 na kutosha, ni 750 kwenda 750 kurudi. Mwendo kasi inakutosha. Kingine
Mimi nilikuwa nataka tu yani wewe useme kwamba umenikubalia msamaha wangu, basi mimi niishi vizuri. Sababu ukikasirika si unajua mambo yatakuwa hayaendi tena.
haina haja hata kukusamea wala kukuambia chochote.
Basi tuende ndani.
Uende na nani?
Basi tukaongea tukazungumza vizuri pale.
Yaani utakaa hapa nje mpaka mimi nitakapotoka kuondoka ndio utaingia ndani. Unataka ndani kwenda kufanya nini? Unajua kunivurugaga tu. Nikikasirika unajifanya mwanamke hachapwi na fimbo wala ngumi.
Ndio maana nasema hivi.
Fimbo yako wewe ndio hiyo hapo chini.
Ndio maana nasema hivi.
Sitaki, sitaki. Kwanza nishakuchoka, mtu mwenyewe mkubwa kama nini.
Hapo sasa unabomoa. Umeona? Alafu hata malaika wa shari wanaweza wakaja wakaanza kuliharibu penzi letu. Mwisho wa siku kikaja ukaja ukaniacha bila sababu yote ile ya msingi. Unakuwa
Nimekuambia sitaki. Kwanza mtu mwenyewe mkubwa kama nini. Nishachoka kuvurugwa.
kubwa wangu kitu gani?
Unajua mwenyewe, hujijui. Ukubwa sio umri peke yake, kuna viungo pia vinakuwaga vikubwa. Mwenyewe nishachoka na nakutumikia, naumia na ninavumilia, lakini bado hata haujali. Uzi mmoja wewe.
Umesikia? Kama mbona anazungumzika? Baby,